Mheshimiwa Daktari Oundo, karibu sana.
Asante sana. Voi oye! Voi oye! Harambee! Harambee! Mheshimiwa Dan Mwashako tumekuwa naye bunge tangu mwaka wa 2017. Tunashukuru sana kwa kutualika hapa siku ya leo. Sisi kama wenzako wa bunge tunakuombea mema na tunaomba watu wa Taita Taveta mumpatie nafasi awe gavana wenu awafanyie kazi. Wacha nione salamu za Dan Mwashako. Da salamu za Dan Mwashako. Mimi nimetoka Busia. Nimetoka Busia Funyula constituency. Sisi ni Waluhya na sisi kama Waluhya tumeamua huu mwaka wa 2027 tulikuwa tunasindikiza wengine, lakini sasa imefika wakati lazima sisi pia tukae katika meza ambayo inaunda mambo ya nchi yetu ya Kenya. Ndio maana tukikuja hapa siku ya leo tunawaletea kijana wetu Edwin Sifuna. Nani mpani wote salamu za Edwin Sifuna? Sisi kama Linda Mwananchi, sisi ni chama ama sisi ni vuguvugu ambalo linaamini kuwa mwana Kenya pahali alipo anafaa apate haki yake. Kenya mwa Kenya pahali alipo anafaa apate matibabu. Kila pahali Mkenya yupo inafaa apate elimu bora, sio bora elimu. Sio bora elimu. Nataka kuhakikishia raundi ya kwanza, mkutano wa kwanza wa Linda Mwananchi ulifanyikwa Busia, na tuliahidi Wakenya wote sisi tutaungana pamoja miaka enda miaka rudi mpaka tukomboe nchi yetu ya Kenya. Wakati ndio huu, naomba Wakenya popote mlipo, nyinyi amuka hiyo asubuhi, enda upige kura yako, utuachie sisi tulinde hiyo kura. Tunataka kuhakikishia kura yote ambayo unapiga haitaibiwa wakati wowote. Sisi kama tuko tumechoka kulia kwenda koti ati tumeibiwa kura. Sisi pia tunaweza tu iba kura vile wanaiba kura. Kwa hivyo nyinyi fanyeni bidii muende elekee mbele. Mambo ya mwisho ni mambo kuhusiana na chama cha yetu cha ODM. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga alituambia tuwe watu ambao wanaunganisha watu, sio watu wa kusambaratisha watu. Baba Raila Amolo alipokufa, wakaanza na kufukuza Osotsi, wamefukuza Sifuna, wamefukuza wote ambao walikuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Tunatuambia chama cha ODM, msifikirie nyinyi peke yenu ndio mnaweza kuwa chama. Sisi Linda Mwananchi tutachukua maadili ya Baba Raila Amolo Odinga tukomboe nchi yetu ya Kenya. Nataka kuhakikishia Wakenya mlipo, sisi tutakuwa serikali ambayo inaheshimu mahitaji ya wananchi. We will respect the right of every Kenyan. Nataka kuhakikishia wenzangu wako hapa, mambo ya ufisadi tutakata ufisadi, haitakuwepo katika nchi yetu ya Kenya. Harambee! Nikubalie sasa niite mzee mwenze wetu Bwana Ruben Ondolo.